J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info, ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa kuelekea mchezo wa kesho Simba dhidi ya Coastal Union ambao wanachezwa pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Coastal Union wanaotumia kama uwanja wao nyumbani, na kesho watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Simba Sports Club. Na tunakumbuka katika michezo ya mwanzoni ile ungo ya kwanza ya michezo 15 walikutana na kutoka sare ya goli 2-2 nyumbani kwa Simba Sports Club uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Sasa Simba tayari imesafiri kuelekea kule mkoani Arusha kwa ajili ya mchezo huo siku ya kesho. Lakini update mpya ni kwamba Simba itawakosa wachezaji wake Musa Kamara na Che Malone Fondoh katika mchezo wake wa ligi kuu kesho Jumamosi, itakuwa ni Februari 28, 2025 dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Wachezaji hao walipata majeraha hayo katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Azam FC ambapo ulimalizika kwa sare ya 2-2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo dhidi ya Azam, Che Malone aliumia goti na kulazimika kutolewa katika kipindi cha kwanza, ambapo nafasi yake ilichukuliwa na Chamou Karaboue katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo wa ligi kuu Tanzania Bara. Kipa Musa Kamara alimaliza dakika 90 za mechi, lakini wakati mchezo unaendelea alipata maumivu yaliyoonekana kuwa ya nyama za paja ambayo yalimshawishi refa Ahmed Arajiga kuita madaktari wa Simba kumfanyia matibabu. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amethibitisha kuwa wachezaji hao wawili hawatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba katika mchezo dhidi ya Coastal Union kwa vile wanaendelea kupata matibabu ya majeraha yanayowakabili. Nukuu inasema kwamba Che Malone Fondoh alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, pamoja naye Musa Kamara Pimpin alimaliza mchezo lakini hakuwa sawasawa. Wote wanafanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Kwa hiyo taarifa rasmi kinachoendelea kwa upande wa afya ya Che Malone tutakuja kuwajuza punde tu mara baada ya kupata taarifa kutoka hospitalini. Wengine wote waliosalia wako vizuri, hakuna yoyote ambaye ana changamoto na wamerejea katika uwanja wa mazoezi, amesema Ahmed Ali. Kukosekana kwa wachezaji hao muhimu wa safu ya ulinzi ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kunatokea siku 7 kabla ya timu hiyo kucheza mechi ngumu na yenye nafasi kubwa ya kuamua mbio za ubingwa wa ligi kuu msimu huu dhidi ya Yanga. Itakuwa ni Machi 8 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kamara amekuwa tegemeo la Simba langoni na kabla ya Coastal Union amecheza michezo yote ya ligi kuu na timu hiyo akiruhusu nyavu zake kutikiswa mara 8 huku akiongoza kwa kucheza idadi kubwa ya mechi za ligi bila kufungwa mabao akifanya hivyo mara 15. Hiyo ni update kutoka ndani ya Lunyasi Simba Sports Club. Wamesafiri bila golikipa wao Musa Kamara, lakini pia hawajasafiri na Che Malone Fondoh ambao hawa wote wana majeraha ambao wameyapata kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam FC pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unaonaje kukosekana kwa wachezaji hawa? Labda Simba inaweza ikapata mchezo mgumu zaidi, au pia inaweza labda ikaleta shida yoyote kukosekana kwao katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union ambao wameonekana kuwa wagumu sana msimu huu, na imeonekana kabisa wazi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Simba Sports Club katika ile michezo 15 ya ungo ya kwanza, Simba wakipata sare au wakilazimishwa sare nyumbani kwao katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge, Dar es Salaam. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.